Mwana wa Mungu alikuja akajitolea, akakufa, watu wa Mungu wakapona, si ndio? Mimi nataka dunia isikie kwamba Natembeya kimejitolea, hata mkiua yeye amepanda mbegu kwa roho za watu yake. Ama namna gani? Wakimaliza Natembeya leo, Natembeya mwingine anainuka. Ama namna gani? Na mnaongea hii lugha peke yake, msiongee lugha ya uongo. Buriva wa wamo. Mwana wesisecha balamala bakhuoya isya bakhukheba buri bechanga malundi kweli buri bwama waena efe buri mbakhomo tawe na hiyo meza tunaenda, si ndio? Funga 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 funga. Haya haya, omutambo, umaskini, bulolo, chinda, wivu, uongozi mbaya, Wetangula, Ford Kenya, Ford Kenya, Ford Kenya. Yenye watu mko chonjo, kwa sababu hatupigi kura vizuri, kwa sababu hatujipangi vizuri, si ndio? Mimi nimesema 2027 tutakuwa na nyumba yetu. Siasa ya kupeleka kwa meza, kualikwa kwa meza tumekataa, si ndio? Mahali masuala ya jamii zote inapangiwa, Mluhya atakuwa kwa hiyo meza, ama namna gani? Wasiseme kwamba tukiongea hivyo tunaongea ukabila. Kila jamii iko na kiongozi yao, si ndio? Ruto anaongoza Wakalenjin, Kalonzo anaongoza Wakamba, Raila anaongoza Wajaluo, Riggy G anaongoza Wakikuyu, nani anaongoza Waluhya?
Trans Nzoia Governor George Natembeya has reignited his public confrontation with the national government days after being released from police custody. Speaking in Kakamega on Monday 26, the outspoken governor reaffirmed his resolve to speak against the government policies, particularly those he claimed are detrimental to the people of Western region. Natembeya alleged that his arrest was politically motivated and aimed at silencing him over his vocal opposition to certain state-backed projects. Among the issues he highlighted was the proposed leasing of four major sugar factories, which is in Nzoia, Mumias, Chemelil and Muhoroni, all in Western region. He accused the government of pushing the agenda without consulting local communities, warning that such move would strip the region of its economic backbone and leave thousands of workers jobless. The governor also criticized what he termed as deliberate exclusion of Western Kenyan youth from the government job opportunities. He pointed out that despite the region producing thousands of qualified graduates annually, few are absorbed into the public service. He further expressed concern over the alleged collapse of key local institutions, blaming poor policies, decision and corruption for the economic stagnation facing counties like Trans Nzoia and Kakamega. Natembeya, who made his name as tough-talking former regional commissioner before joining politics, was arrested on Monday, May 19 by Ethics and Anti-Corruption Commission EACC officers, where he was charged with misappropriation of cash 3.5 million through questionable payment made by the county government between January 1st, 2023 and April 30, 2025. The Office of the Director of Public Prosecution ODPP alleged that Natembeya benefited indirectly from the county tender, receiving amounting to 1.12 million and 2.12 million from companies linked to individual trading with the county government. Despite denying all charges, the court released him with 1 million bond or 500,000 cash bail with a strict condition attached. He was banned from accessing his office for 60 days and warned against conducting any witnesses. Additionally, he is prohibited from leaving the country unless granted permission by the court. As the political pressure mounts, Natembeya has received both criticism and support. His tour to Kakamega was marked by public support, with some residents welcoming his call for transparency and accountability.
He was accompanied by former presidential candidate and Roots Party leader George Wajackoyah, further signaling potential political alliance forming in anticipating of the 2027 general election.
Mwana wa Mungu alikuja akajitolea, akakufa, watu wa Mungu wakapona, si ndio? Mimi nataka dunia isikie kwamba Natembeya kimejitolea, hata mkiua yeye amepanda mbegu kwa roho za watu yake. Ama namna gani? Wakimaliza Natembeya leo, Natembeya mwingine anainuka. Ama namna gani? Na munaongea hii lugha peke yake, msiongee lugha ya uongo. Buri wa wamo. Mwana wesisecha balamala bakhuoya isya bakhukheba buri bechanga malundi kweli buri bwama waena efe buri mbakhomo tawe. Na hiyo meza tunaenda, si ndio? Funga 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 funga. Haya haya, kumutambo, umaskini, bulolo, chinda, wivu, uongozi mbaya, Wetangula, Ford Kenya, Ford Kenya, Ford Kenya. Yenye watu mko chonjo, kwa sababu hatupigi kura vizuri, kwa sababu hatujipangi vizuri, si ndio? Mimi nimesema 2027 tutakuwa na nyumba yetu. Siasa ya kupeleka kwa meza, kualikwa kwa meza tumekataa, si ndio? Mahali masuala ya jamii zote inapangiwa, Mluya atakuwa kwa hiyo meza, ama namna gani? Wasiseme kwamba tukiongea hivyo tunaongea ukabila. Kila jamii iko na kiongozi yao, si ndio? Ruto anaongoza Wakalenjin, Kalonzo anaongoza Wakamba, Raila anaongoza Wajaluo, Riggy G anaongoza Wakikuyu, nani anaongoza Waluhya? Mnasema mimi? Wangapi wanasema Natembeya? Wangapi, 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 wangapi? Mimi nataka ile meza mambo inapangwa, mupige kura mahali pamoja, mwenye anaenda kwa meza akuwe na nguvu, ama namna gani? Asikuwa ya kubeba ujinga namna hivyo, tunabeba ujinga. Muluya amekuwa mtu ya kupalilia mahindi ya watu, si ndio? Na mwezi nani? Watu wa kuchimba makaburi, ama namna gani? Watu wa kuchinja ng'ombe yenye imekufa, ama namna gani? Nyinyi mnakubali biashara? Nimesema Mluya lazima aongee na sauti moja, si ndio? Hata 2027 kura yetu iko kwa nyumba moja, si ndio? Ili tuondoe kumtambo, tuondoe chingunyi, tuondoe ugonjwa, tuondoe umaskini, si ndio? Na tuondoe matawi ya pesa nane. Watu wangu, tuko pamoja, mimi tuko pamoja, mimi ninyi mnaelewa. Nikikuwa Bungoma, tumekubaliana kitu kimoja. Watu wa Bungoma wamesema 2027 wanapeleka Wetangula nyumbani. Wamekataa yeye, maana huyo mtu kila siku ni kupangia watu njama ya kufinya watu, si ndio? Tumesema kwa siasa hakuna chuki, munaweza pitana kwa maneno, kwa vitendo, lakini hapana umiza mwenzako. Wanda yakababa lyakosi larena mala barende bamwongilekho, mala wesi wamwongilekho, mala wanyo wamwolekho, omuna lifuma kweli nobirakho busa Wetangula khuna nakhulekha tawe. Bona bandu bandebile, bandu befwe Kitale bambile nola saa 11:30 abasendalomile kweneyo tawe, mala bandu balindile ta. Esese khwamila Jumatano ekholile ekasi kiminini sikila banganise Kitale. Mimi nitakuwa hapa, si ndio? Mkuja kwa ofisi munione, kwani watu wa Kitale wako tu kidogo Kitale peke yake. Kwa hivyo kazi nitafanyia wapi? Na watangazia ofisi ya gavana itakuwa wapi? Itakuwa wapi? Ngome ya Natembeya, si ndio?
Nonoko Mr. ino nenya lomeko likhuwa lala alafu kholekho tawe, si ndio? Ama namna gani? Kiminini oye! Kiminini oye! Njaga ayo. Wanavuta bangi kidogo.
Asante, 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 asante. Mimi napongeza Mwenyezi Mungu kwa kunipatia uhai wa kuwa kotini kumtetea Natembeya. Si mliniona kotini? Mimi bado nitaendelea kumtetea vile nilitetea Yesu wa Tongaren na watu wangu wa Bangi mpo. Asanteni, asanteni.
Mwana bodaboda hapa Kanduyi. Kwa hakika nimefurahi sana pakubwa kuona His Excellency Honorable George Natembeya akikanyaga mji wa Kanduyi kwa kishindo kikubwa sana, na tumemkaribisha licha ya tetesi kwamba hawezi kanyaga Kanduyi. Tumekuwa pale kuhakikisha Natembeya lazima akanyage Kanduyi, na tumemfurahia na anaenda kuwa kiongozi wetu wa Waluhya in Western Region.
Political rights kila mtu ako nazo. Yeye ni mwanasiasa tu wa kawaida, haya kama wale wanasiasa wengine. Yeye ni Mkenya na pia sisi ni Wakenya. Sasa lazima tungemsikiza kama ingeliwezekana, na hatungemfukuza kwa sababu yeye amekuja na sisi tunataka amani, na amani idumishwe na amani iwe.
Sababu upinzani iko na nafasi yake ya kufanya kazi na serikali pia ifanye kazi, lakini kuzuia upinzani, hiyo ndio kupatia upinzani nguvu. So unaona venye wameshika Natembeya wakamweka ndani, wasifikiria wanamzuia, hapo ndio wamempatia umaarufu. Hata saa hii Natembeya ako juu zaidi ya Mudavadi na Weta, na hiyo nguvu ni serikali yenyewe ndiyo imempatia. Na sisi kama wananchi tunataka mwanasiasa mwenye anatufanyia maneno yenye inastahili. Kwa mfano sasa hatuna uchumi. Kwa mfano kama sisi watu wa potapota hakuna pesa, na sisi tunataka tufanye kazi tulishe familia.